Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Extra Studio, leo nimetembelewa na mwanamuziki wa bendi ya Bogoss. Ni mwanamuziki ambaye ametoa wimbo nje ya Bogoss. Hivyo tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na huo wimbo wake. Ameongea vipi Bogoss? Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Ali Saidi, ukipenda waweza kuniita Kelly Hustle au president mwenyewe anapendaga kuniita Ala Kili Bogoss. Ni mwimbaji kutoka Bogoss Musica El Clasico, nyumba ya baba.
Ujio wako studio hasa una nini kipya?
Ujio wangu studio, nimekuja kuirelease nyimbo yangu ya Comeback, nimeachia hivi karibuni. Ni rumba moja matata sana ambayo inapatikana mtandaoni, inapatikana YouTube, yani kila mtandao ipo, kwenye blogs, YouTube. Ya, ni hivyo.
Huo wimbo unaitwaje?
Comeback.
Umeandika wewe mwenyewe, umeandikiwa?
Nyimbo nimeandika mwenyewe, nimefanya mwenyewe kila kitu. Sababu lengo lilikuwa nipime kwanza uwezo wangu na niweze kujiweka vizuri kwenye yani kujiweka kwenye hadhi nzuri ndani ya kazi yangu naifanya ndani ya bendi, ili wajue kwamba uwezo wangu wa kuandika upoje na kuimba upoje kwa sasa hivi, maana imechukua kitambo kidogo tukiwa tunafuliwa na Presida. Kwa hiyo nimetengeneza comeback ili kujipima mwenyewe jinsi gani naweza nikasurvive mwenyewe kama mwimbaji.
Katika kuandaa huo wimbo kuna changamoto gani ambayo umezipata?
Changamoto kubwa ilikuwa kwenye swala la mtaji, maana muziki siku zote unahitaji mtaji, ni biashara. Kwa hiyo lazima uwekeze hela ili mradi uweze kupata hela. Kwa hiyo kwenye swala la mtaji pale kwenye kuwekeza ndio ilikuwa mtihani. Kwa hiyo ilinibidi sasa nikiwa nafanya kazi kwenye show, kwenye bendi, niwe na meki kiasi kadhaa ninachokipata, kingine nitumie, kingine niweke, mpaka nimefanya nyimbo imeisha. Kwa hiyo ni gharimu kidogo, nilipata tabu kidogo kwenye swala la kuandaa nyimbo.
Tupe kidogo wimbo wako.
Mbona umeniacha mama jalalani, peke yangu kwa kwenda sioni, nakosa amani he, wala sielewi peke yangu mama Miezi 9 tumboni kwako umeniweka, leo hii peke yangu unaniacha. Kwa nini tusingeenda wote safari hiyo ulioenda mama
Una vionjo kama hivyo. Mtazamaji akitafuta na kudownload atapata vitu vizuri zaidi, maana ni nyimbo ambayo nimeandika ina ujumbe zaidi, ni matukio ambayo yanatokea kila siku katika jamii yetu. Kwa hiyo nimeamua kuandika kitu kama message ili mradi watu wapate kuelewa kitu gani ukikifanya kinakuwa kina madhara gani.
Sasa mbona ni mapema sana umetoa nyimbo nje ya bendi? Ni Nyosha amekukubalia?
Of course, kwa sababu ndani ya Bogoss wanamuziki huwa tunaruhusiwa kufanya solo, kama solo artist unaruhusiwa nje ya bendi, unaruhusiwa kufanya nyimbo yako mwenyewe binafsi, unaruhusiwa. Na mimi sio wa kwanza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu wasanii wenzangu tayari washatangulia, wameachia nyimbo zao, wameweka YouTube, wameweka kwenye mitandao yao ya kijamii za pekee yao. Kwa hiyo hii ilikuwa ni zamu yangu na mimi kuonesha kitu. Sema utofauti kwamba mimi nimefanya rumba, nimeingia kwenye dance zaidi, wao wamefanya aina nyingine ya muziki. Ndio ipo hivyo, lakini tuna baraka zote kutoka kwa president. Yeye mwenyewe anaturuhusu tufanye, anaturuhusu tutafute interview, anaturuhusu kivyo vyote vile njiani ya bendi tukitaka kujitangaza ili mradi watu watujue, na ndio lengo lake kubwa zaidi. Yani hivyo.
Maana kuna ile inasemekana kwamba ukiwa kwenye bendi, ukitoka nje ya bendi unafanya kazi. Ukipata mafanikio unakuwa tena unatoka kwenye bendi. Wewe hiyo kwako inakuwaje? Una mpango wa kutoka baadaye?
Of course hicho kitu yani siwezi nikasema, yani siwezi nikakizungumzia sana kwa sababu hakiwezi kutokea kwanza. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Kwa sababu gani hakiwezi kutokea? Kwa sababu kwenye bendi tuna uhuru, tunaruhusiwa kufanya kitu binafsi ili kutengeneza mashabiki wako binafsi ambao kila siku watakuja kuangalia kwenye show, kwenye bendi. Umeona?
Kwa nyimbo hata hizi ninazotengeneza ndo maana nafanya rumba. Rumba ina uwezo wa kupigwa kwenye vyombo nikaperform pia kwenye bendi. Kwa hiyo mashabiki wangu watapata fursa kuja kuniona ndani ya Bogoss pale pale. Nitaendelea kufanya muziki pale pale. Niende tena Bogoss, nje ya Bogoss nikatafute nini labda niseme, kwa sababu ukiwa na mtu ambaye ana historia kukaa ndani ya miaka 20 kwenye muziki ambao sisi tunafanya, kama mimi nikiwa ni mchipkizi, yani kizazi kipya, tuseme kama ningekuwa kwenye Bongo Flava, kwenye mtu ambaye mwenye mafanikio, labda nikizungumzia kama Diamond Platnumz, Alikiba, kwa nikizungumzia kwenye dance lazima nimzungumzie Nyoshi El Saadat. Sasa kama nimefika kwenye mikono ya Nyoshi tena nitaenda wapi? Tabidi nikue kwanza ili na mimi baadaye nije kuwa Nyoshi mwingine, sio niondoke tena niseme labda naenda sehemu nyingine, nitakuwa sifike kwenye malengo yangu, kwa sababu malengo nifike mbali zaidi.
Labda kabla hujaingia Bogoss, ulishawahi kuwa mwimbaji au umeingia Bogoss ndio kama mwimbaji?
Muziki nilianza kitambo kidogo. Nilianza muziki kwenye mwaka 2014 mwanzoni. Hapo ndipo nipo, kwa maana nilianza tu kuimba imba na waimbia watu, kwa sababu pale ndo nilikuwa najua kama nina talent ya kufanya kitu fulani. Watu wakawa wana enjoy, wanafurahi. Ndo nikaanza sasa hustle zile za kuanza kutafuta channel hivi na hivi ili mradi watu waweze kujua kipaji changu. Nilipita klabu la Leo Short BC1 pale kuna mashindano. After hapo tena nikapata management moja inaitwa Nyegela White Entertainment, inasimamiwa na Dr. Ntamba na Mungu, iko kule kwetu maeneo ya Yombo kule Buza. Kwa hiyo nikakaa pale kwa muda mrefu kidogo, karibuni kama miaka miwili hivi, nikatengeneza wimbo wa kwanza kabisa unaitwa Natamani, upo YouTube, watu wanaweza kufuatilia kaona ipo video kabisa nilifanya.
Unaitwaje?
Tukafanya show tofauti tofauti mikoani, tumeenda Masasi wapi huko, tulizunguka tu kidogo, yani tumefanya kazi hapa na pale. Baadaye tena nilipoona kwamba nataka kuongeza kitu zaidi, ndo tabidi nianze kufanya mawasiliano na Presida, kwa sababu nilisoma kwenye gazeti nikasikia kwamba Presida anaanzisha bendi yake, anapika vijana, na mimi nikiona nikiwa kati ya vijana ambao wanamkubali kazi zake, nikaamua nimtafute ili nijueni naye. Kwa hiyo niliomba baraka kupitia kwa uongozi wa Nyegela White, akaniruhusu. Basi nikaanza safari ya kwenda Bogoss.
Sawa. Sasa hapo hapo kwenye Bogoss kwanza. Mashabiki wanataka kujua umemfahamu vipi Nyoshi na mpaka ukaingia Bogoss.
Presida ilikuwa zamani kidogo. Nakumbuka walivyokuwa wanakuja nyumbani kupiga kule Jimmy Argent kule Yombo. Nilikuwa napenda sana kwenda kuangalia.
Na bendi gani ilikuwa?
Ilikuwa ni FM kipindi hicho. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana nikienda pale na kaa tu nje nasikiza, nilikuwa sina uwezo wa kuingia ndani kwa sababu nilikuwa sikai sana kipindi kwa mdogo. Nakaa nasikiliza mida saa ngapi ngapi naondoka. Sasa kama kuna siku moja ilikuwa kama bahati. Nakaa nje nikamkuta MP3 na 33 waimbaji wa FM kipindi hicho. Nikafika pale nikawasalimia hivi na hivi, tukapiga story, nikamwambia kaka mimi naimba, nikamwambia 33. Nikamwambia unaimba nyimbo gani? Nikamwambia hii kama hizi za kwenu hizi za Bolingo hizi. Nikamwambia unaimba kweli mdogo wangu? Imba basi tuimbie kidogo tusikie. Nikaimba pale. Kuimba 33 akakapenda kipaji changu, akaniachia namba ya simu, tukabadilisha, akaniambia niwasiliana na mimi mdogo wangu, nitakuconnect, utakuja mazoezini uanze kufanya nini mazoezi ili kipaji chako kikue. Nikamwambia sawa. Nikaanza kumtafuta sasa, namsumbua hivi na hivi na hivi na hivi. Akanambia mdogo wangu, hebu fanya mpango uje Mwananyamala koma koma siku fulani na kipaji.
Unaweza ukamsikiliza.
Basi Presida akaniita, akanisikiliza pale, nikamwimbia. Kumwimbia akanambia unajitahidi, nimependa jinsi unavyoimba. Sababu nilikuwa naimba Kikongo, japokuwa nakikosea kwa sababu mimi ni Mtanzania, lakini nilimconvince, yani anaona kama kitu tofauti kuniona kijana wa Kitanzania anafanya kitu ambacho ni tofauti kidogo. Kwa akasema da, unajitahidi sana. We ni kabila gani? Nikamwambia mimi bwana ni Mdengereko. Hamna. Wewe sio mtu wa Kigoma? Nikamwambia kweli mimi ni Mdengereko, kwa sababu ile Lingala nilikuwa naimba japokuwa haijanyoka lakini ilikuwa kidogo inaeleweka. Basi akanipa namba zake pale, akaniambia bwana nitafute. Nikiwa nyumbani free nitakuwa nakuita na kufanyisha mazoezi. Umeona? Basi ndio hivyo nikawa namsumbua na yeye yuko busy na mambo yake, kipindi hiko anasafiri nini nini bendi. Siku tu kama bahati akaingia WhatsApp akakuta message zangu, akajibu, tunawasiliana hivyo hivyo, namuomba ushauri bwana kitu gani nifanye, mazoezi nini, ananifundisha bwana kimbia, piga push up, fanya hivi fanya hivi.
Naimba, namtumia clip, ananiambia hapo usiimbe kwa kupayuka sana, ukipanda juu basi bembeleza sauti, imba kwa madoido nini. Na ndio maana unaona mpaka leo ukija ndani ya Bogoss kama ukifuatilia sana unaweza kaona kitu tofauti ambacho ninacho na waimbaji wengine, kwa sababu mimi nilikuwa namsikiliza sana Presida jinsi alivyokuwa anaimba, ananiambia imba hivi, imba hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa vile vitu ndo vimenijenga mpaka leo, ndo mpaka nikaamua kuja kufanya muziki kama huu.
Okay. Sasa tutegemee nini, matarajio yako kama hivyo, huku kuna bendi ya Bogoss, huku kuna nyimbo zako binafsi. Una matarajio gani labda na hizo nyimbo zako unazozitoa nje ya bendi?
Matarajio yangu Watanzania waweze kujua kipaji changu ndani ya Tanzania na ikiwezekana nje ya Tanzania, watu waweze kujua talenti yangu. Nikiwa kama mwimbaji wa Bogoss, nataka ifike kipindi mtu anakuja kuiangalia Bogoss ajue napo kama kuna uwepo wa Kelly Hustle ndani ya Bogoss. Ndo hicho ndo lengo langu kubwa. Kwa hiyo bado nitaendelea kufanya kazi zangu binafsi, na kazi zipo nyingi. Kazi zipo nyingi sana, zinakuja nyingi tofauti tofauti, ila nitasimama kwenye bendi tu mwanzo mwisho ili kuhakikisha, kwa sababu unajua muziki wa dance ulikuwa unahitaji new generation, na ni vijana wachache mtaani ambao wanaconvincewa kufanya kitu kama hicho, kwa sababu tayari washaona mafanikio ya kina Diamond, washaona mafanikio ya kina Harmonize, kina nani, kina Alikiba, kina Barnaba. Kwa wote wanatamani kufanya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo dance inakosa sana vipaji chipkizi. Kwa hiyo mimi ndo maana nimeamua kuja kitofauti, kwa sababu naamini naweza kufanya kitu, kwa sababu niko na President Nyoshi.
Hebu kwanza swali la mwisho. Pale kwenye bendi ya Bogoss kuna wimbo huu mpya Mama Kambo. Wewe umeimba?
Mama Kambo nimeimba pale.
Umeimba kipengele, mtu imbie kipengele cha Mama Kambo ulichoimba wewe.
Okay.
Binadamu ni sawa, alisema Mungu tupendane. Ukishapenda boga, penda na ua lake.
Yani kama hivyo.
Mtu akikwambia muelezee Nyoshi kiufupi tu, unamuelezeaje? Maana watu wengi wanasema hawezi kufanya naye kazi sababu ni mkali sana. Unamuelezea vipi Nyoshi wewe kama wewe kwa muda ule uliomfahamu?
Presida ni mtu ambaye kwanza ni mtu mwenye upendo sana. Najua ni tofauti sana, kwa sababu mimi kabla sijaanza kutaka kutafuta connection ya kumface Presida, baadhi ya wasanii wakubwa tu nimeanza kuwatafuta kwenye mtandao na namba zao nilikuwa nazo, na text waweze kunisaidia na nawatumia clip nini ili wajue kipaji changu, lakini ilishindikana. Ila kwa msanii mkubwa kama Nyoshi ambaye hamna mtu asomtambua ndani ya Tanzania na uwezo wake, angekuwa na uwezo wa kumvimbia mtu yote kwa sehemu ambako alipo, lakini ameonesha upendo, anakaa na vijana ambao wametoka mtaani, hawana historia yote ya muziki, lakini anakaa nao, anapiga nao story. Sisi tunakaa naye tuna enjoy sana, tunapiga naye story sana, tunacheka, tunataniana, tunamtania sana. Hata tukiwa kwenye safari, tukiwa tunaenda mikoani, kwenye tour hizi, labda tumeenda sehemu fulani, tunamtania sana, tunasafiri naye. Kwani ni mtu ambaye wa kipekee sana, ni kiongozi ambaye anapenda sana kumsikiliza kila mtu, apendelei. Kikubwa ambacho watu wanachobishana naye mimi naona ni kwenye kazi, kwa sababu wasanii wengi wanakuwaga tena wakishakuwa stage fulani mtu anakuwa anavimba, afanyi kazi zaidi, anakuwa anafanya mambo mengine zaidi. Kwa hiyo ndo naona hapo wanaposhindana na Presida, ila ni mtu mmoja pisi sana.
Mimi nimemaliza. Hem, tuimbie tena wewe wimbo kwa urefu kidogo.
Mbona umenitupa mama e, jalalani peke yangu kwa kwenda sioni, nakosa amani oh, oh, wala sielewi peke yangu mama e. Nabaki nalia, sauti ndogo watu hawanisiki, kusema siwezi nani anisikie, kusema siwezi Madam Rhobby anisikie, kusema siwezi MCL Digital anisikie, kusema siwezi President Nyoshi anisikie, kusema siwezi Bogoss Musica wanisikie.
Haya, mtazamaji wa MCL Extra, kama mlivyomsikia hivyo Kelly Hustle, mwanamuziki kutoka Bogoss Musica, na amejielezea nadhani vizuri. Na yale maswali mlikuwa mnauliza mbona mapema katoa nyimbo nje ya bendi, nadhani ameshayajibu. Kumbe alikuwa ni kabla ya kuingia Bogoss alikuwa ni mwanamuziki. Kwa hiyo Nyoshi amemchukua akiwa mwanamuziki na amewapa baraka zote. Katika kipindi hicho ulikuwa nami Rhobby Chacha.